Basi bwana, tuendelee pale ambapo niliishia. Niliishia sehemu ile ambayo nilisema alikaa masaa 5 akifanya dua, akiswali na kuchoma. Na mimi nilikaa kwa sababu aliyemwambia asome alisema asomee mule mule, na kwa sababu mimi ni muhusika nikasema siwezi kuondoka mbele yake, na nashukuru Mungu sikuondoka hata kwenda chooni. Nilikaa hapo hapo anasoma, mimi niko mbele yake, umeelewa eh? Kwa sababu godoro langu unavyoswali unaangalia huko, kwa hiyo mimi niko kule, yeye amekaa ananifesi hivi kwa pembeni kidogo. Kwa hiyo masaa 5 nilifanya makusudi, kwa sababu ningeinuka wangeweza kusema unaona pale alivyoinuka pale vilikuwa vinamuumiza pale, najua Waswahili. Kwa hiyo nilikaa kwa makusudi sana. Basi na baada ya pale nikasema labda mwenzangu anaweza kaongea na mimi nini, lakini nilishaona ishara ya kwanza kabisa, kwa sababu alivyoamka hakunisalimia. Nikakaa kimya, nikasema hebu nimwache, kwa sababu mtu tayari ameshavurugwa, na nikisema niongee naweza nikaendeleza matatizo. Nitulie, atakavyoamua kuongea na mimi ataongea, hataki mimi siwezi kumlazimisha mtu, ni mtu mzima yeye, umeona, japokuwa mimi ni mkubwa kwake, lakini akitaka ataamua. Basi ilivyofika jioni, muda wa kufuturu, mtu hata kufuturu hakufuturu, akarudi akajilaza tu chini. Baadaye mimi nikaona isiwe shida, nikaja nimekaa sehemu nyingine kidogo, nikatoka. Usiku mimi nafanyaga mazoezi, nikatoka nikaenda juu nikafanya mazoezi, nikarudi nakuta taa zimewashwa saa 9, watu wamelala lakini taa zinawaka. Nikasema hapa kuna namna. Watu huwa wanaamini kwamba taa zikiwashwa mashitani majini huwa hayakuvamii. Kwa hiyo na mimi siwezi kulala na taa, lakini kwa sababu ile siku ndio siku ya kwanza kitu kimetokea, nikasema hapana, nijitahidi mpaka kukuche. Kukikucha nitaondoka nitaenda kulala sehemu nyingine. Na ukweli kulivyokucha, mimi nikachukua kirago changu nikahamia chumba cha pili, nikalala huko. Baadaye kuna mwenzetu mmoja aliingia akaniambia, "Hey, vipi umehamia huku?" Unajua kama ningekuwa ni mropokaji ningemwambia ndio kimetokea moja mbili tatu, lakini mimi nikamwambia hivi, maana alikuwa ananiuliza nini kimetokea. Nikamwambia mimi nimeamua tu kulala huku, nataka tu kulala mchana, nimekuja kulala mchana, nikamwambia hivi. Basi siku ya pili tena nikaona mambo yanaendelea vile vile, hakuna salamu, unaona kabisa mimi, unaona kabisa mimi mtu mzima naelewa kabisa sura tu ya mtu kiangalia unajua kabisa hapa mtu hayuko sawa. Kwa hiyo lazima uepukane naye. Umeona? Basi siku ya pili mimi si nililala chumba kingine mchana mpaka ilipofika usiku mimi niliamua nilale kule kwa sababu siwezi kulala na taa. Nikiamini kwamba wanaweza kaasha tena taa mimi nisilale. Kwa hiyo mimi sitaki nikereke kwa sababu ya mtu fulani. Haina shida kama wao wanaweza kulala na taa, acha walale. Mimi siwezi, nikahamia huku tena hakuna AC lakini kuna fan, japokuwa hakuna joto sana, kwa hiyo panalalika. Basi siku ya pili jioni nimeingia kukojoa, namkuta mwenzangu yuko pale anajipakapaka, anajitazama kwenye kioo. Nikaingia chooni kwa sababu chumba changu hakina choo. Nikaingia chooni, ile natoka na hapo najiandaa kwenda zangu mazoezi. Ile natoka chooni namsikia mtu anatamka ile bismillah la shetani sijui rajimu. Waislamu mnajua jinsi gani vile mnakemea kama ni kitu kibaya. Kwa hiyo nikamwangalia, tukaangaliana, tukagongana macho. Namshukuru Mungu, alinifundisha kunyamaza. Nilikaa kimya. Kiukweli siku hizo zote, hiyo siku ya pili mimi bado sijisikii vizuri, nina hasira lakini nimetulia. Nikamtazama tu, nikafungua mlango, nikaondoka zangu mazoezi. Nimefanya mazoezi, baadaye nilivyorudi nikaona huyu bado anaendelea, bado anaamini mimi ni mchawi. Nilichokifanya mimi, nikaingia nikaoga, nilivyomaliza nikaingia huku chumbani nikalala. Siku ya tatu, siku imepita lakini mimi najiepusha, nimekaa peke yangu. Siku ya tatu nikapandisha juu, nimefanya mazoezi, narudi nikaoge, nakuta chumba kimefungwa. Kwa nini chumba kifungwe wakati mimi nipo na wanajua nipo na vitu vyangu viko ndani? Kwa nini kifungwe? Kwa sababu choo tunatumia ni kimoja hicho cha ndani, kwa sababu maji ya moto, cha nje kina maji ya baridi. Nilijisikia hasira zimenipanda, Nilivumilia, alivyofika tu na mimi nikasimama, natoka nje nakuta mwenzangu anafungua mlango. Sikuongea kitu zaidi ya kuchomoa tu ule ufunguo na kuutupa, kwa sababu chumba ni cha wetu sote, sisi wote tunatumia hicho chumba kwa sababu kuna choo. Siwezi nikwambia eti naomba funguo, nataka kwenda kuoga. Wewe ni nani? Wewe sio mwenye nyumba, wote ni wafanyakazi. Kila mtu ana ruksa ya kutumia chumba chochote. Nikauchomoa nikaenda kuutupa. Nikasema siku ya tatu nne akitaka kutafuta ufunguo labda atakuja kuniuliza. Akiniuliza ndivyo tutakavyoanza sasa. Sijui nitachukua maamuzi gani, lakini nilisema nasubiri anifate sasa, kwa sababu nimeshamheshimu, nimeshavumilia, lakini naona sasa mimi uvumilivu unanishinda. Kiukweli nilikuwa natetemeka. Natetemeka. Nikamsimulia mamangu mmoja, nikamwambia mama yangu, yani kiukweli natamani nimrukie tushikane. Akasema usifanye kitu chochote, tulia hivyo hivyo. Nikamwambia mimi na moyo navumilia, lakini itafika kipindi mtu naona kama mbona hizi dharau sasa, umeelewa? Akasema tulia, usifanye kitu chochote. Nikatulia. Sasa ni kwa nini mimi nilikuwa naumia nalia? Nitarudisha nyuma. Huyu mtu mimi simjui, hatujuani. Nilimkuta kwa agent na sikumkuta peke yake, nimemkuta na wenzie. Lakini nilivyofika mimi, mbona kuna vitu ambavyo nimemsaidia, kwa nini asingemtumia mtu mwingine? Kwa nini anifate mimi? Nimefika pale mtu ananiomba mpaka wifi hotspot, mimi namuunga anatumia. Haitoshi, nataka nikauze dhahabu yangu niongezee nilipie kulipia kazi. Nampeleka madukani, yeye hakujui mimi, epi nisindikize, nampeleka narudi. Haitoshi, natoka nje, epi nisaidie kununua mafuta fulani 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 ya tiba, namnunulia namletea. Haitoshi, hatua ya mwisho ananiambia niazimie pesa kwa mtu fulani, nikisema mimi hata nipa, niazimie wewe ili nimalizie kulipa deni. Mimi nimekaa hapo kipindi hicho niko likizo na sina pesa. Wazazi wangu nyumbani mimi ni maskini, sio kwamba hawajiwezi kabisa, lakini hiyo pesa ambayo mimi nimeenda kumuazimia, japokuwa sio nyingi, riali 20 sio nyingi, lakini mimi kwa wazazi wangu wangenunua sukari, ingewapa tabasamu. Mimi sina kitu, nikamwazimie mtu ambaye ni mroge baadaye. Unaelewa? Mimi nikae hivyo, moyo, huruma, niliguswa, nikamsaidia. Japokuwa mimi wakati hata kazi yenyewe mimi sijalipia, nasubiri tu huruma ya ajenti wangu anisaidie kuniombea niingie. Lakini mimi nilifanya kwa mwenzangu nikiamini kwamba tutakuwa sehemu moja. Huwezi kujua leo langu, leo lake, kesho langu. Kwa nini mimi nifanye hivyo? Haijatosha, siku ya safari tunakuja huku na mimi namwambia chukua shuka, huko tunakokwenda hatukujui, chukua shuka, chota sabuni pale, viweke akiba. Mimi tunafika chakula na chakula mimi anakula yeye, namwambia kula, haina shida. Namsuka nywele, kwa nini sichukue hizo nywele nikaroge? Vitu vyangu vinatumika, wanakula. Hata baada ya kuniambia mimi ni mchawi, vitu vyangu vinatumika na wenzie, na yeye anashare anakula wakati wa kufuturu. Kwa nini nisifanye hivyo vitu vyote kwenye hivyo? Sitaki kama mimi sitaki maendeleo yake. Kwa nini vitu vyote hivyo mimi nifanye? Au mwingine anaweza akasema ulifanya hivyo kujificha ili wasikujue wewe kama ni mchawi. Sijawahi hata kwa kiasi fulani kumwazia mambo mabaya, kumwombea vitu vibaya, Mungu shahidi. Sijawahi. Siku zote akinisimulia matatizo yake namwambia Mungu tusaidie tupate hii kazi. Naomba Mungu sio kwa sababu yangu, naomba kwa ajili yangu na yake na wote. Kwa nini mimi eti nifanye hivyo? Lakini mwisho wa siku ni surprise. Yaani nimefanyiwa surprise. Mtu kajiamkia tu, hatuna ugomvi, hata sijawahi kutukana naye, hajawahi kunitukana. Yaani from nowhere mtu is calling you a witch. Kwa kweli kibinadamu, kama binadamu niliumia, lakini namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu ndivyo nitakavyokuwa napunguza baadhi ya watu kuwa karibu na mimi. Namshukuru Mungu. Wanasema kunyimaye kunde anakupunguzia mashuzi. Kuvuja kwa pakacha bora ya mchukuzi. Kwa hiyo vile ambavyo mimi nilikuwa najitoa sasa vitakuwa vinisaidie mimi labda na familia yangu, sio kwa mtu ambaye simjui, hatujuani. Cha ajabu mtu anayekuita hivyo mchawi anavaa hirizi. Sasa najiuliza, Yeye analolivaa lile kwa maana gani yani? Hiyo hirizi maana yake ni kitu kizuri. Kwa nini avae hirizi alafu mimi niitwe mchawi? Mungu, mimi nimemshukuru Mungu na nasema he, kumbe duniani haya yapo. Nilikuwa sijui kama ipo siku itakuja kunitokea, lakini imenitokea. Namshukuru Mungu nimejifunza. Kwa hiyo lililonipata leo limeniumiza kwa sababu sijawahi katika maisha yangu. Lakini limenipata. Namshukuru Mungu nimejifunza, nitakuwa imara, litapita, ndio maisha. Siku zote mtu wako wa karibu ndio anaweza akakufanyia vitu kama hivyo. Mtu ambaye hakujui, hujawahi kumsaidia kitu chochote, sidhani kama ni rahisi yeye kukuumiza. Kwa hiyo niseme tu kiufupi, ndugu zanguni, linaweza likakukuta. Na binafsi mimi sikutaka kuleta shida kwa sababu uongozi upo, nikatoa taarifa. Nilitoa taarifa kwa sababu mtu alishasema namfatafata. Akija kuanguka amekufa hapo, watasema yule na yule wana tofauti, hatujui kamfanyia nini mwenzie. Kwa hiyo ili kuepusha hizo tafrani, mimi nikaona nitoe taarifa kwa watu wenye mamlaka, watajua jinsi gani cha kufanya. Na hata kama hawatafanya kitu chochote, lakini mimi litapita, nimeshamwachia Mungu, litapita, lakini nimejifunza ni watu gani uwe nao na watu gani usiwe nao, na hata hao ambao utakuwa unakuwa nao usiwe nao kuzidi mipaka. Iwe tu habari nzuri, sijui nini nini imetoka. Ni bora uwe mtu wanakwambia unaringa, uwe mchoyo, siku ziishe. Kwa hiyo ndugu zanguni, story yangu imeishia hapo. Mwenye kujifunza ajifunze. Mtu ambaye ataona labda nimeongea kujiaibisha, mimi sijajiaibisha jamani. Hili ni fundisho. Utakuja kukutana nalo, hujui jinsi gani ya kulihendo, lakini nimeshaongea, itakusaidia. Anyway, kama umependa video yangu ya leo, tafadhali msininyime like, msisahau kusubscribe. Na asante sana, ni mimi Mama Chakubanga, tuonane tena wakati ujao. Kwaherini.